Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Sheikh Khalfan bin Salim bin Khalfan Al-Adawi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtoto wetu mpenzi Maalim Tariq bin Hafidh bin Salim bin Said bin Nasr Al-Ghaithi.
Naam, naam.
Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin, la in shakartum la azidannakum, marhaban bait alwalidain.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Daima nasema kwa Kiarabu na uambia ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikamiliha, hadha albayt ma ilo gidran, ma ilo abwab, ma ilo daraish, ma ilo satair, udkhuluha bisalamin aminin.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. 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 Naam.
Hii nyumba haina ukuta wala milango wala madirisha wala mapazia, udkhuluha bisalam.
Salam.
Kwa nini nikakusudia hivyo?
Mashaallah. Naam.
Hishma nataka ikuweko ya mametu kipenzi Bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithia na Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis al-Adawi, Allah warehemu wao, awajalie makaburi yao radhu min riyadh aljanna, na wazee wetu wote waliotangulia na waliobakia na sisi wenyewe na jamii almuslimin almuslimat, amin rabbil alamin.
Allah mrehemu. Allah yarham. Amin. Amin. Amin.
Lakini hii message tunawapa watoto wa zama hizi na sisi wenyewe kwamba hizi nyumba zote tulizokuwa nazo na mambo yote ya kheri tuliokuwa nayo yote imetoka kwa Allah, Allah, Allah jalla jalalu amma nawalu.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam. Naam.
Thumma wazee wetu wa bilwalidaini ihsan, tusiwasahau.
Ihsana. Naam. Sahihi.
Mimi mzee wako kabla tujaanza kipindi, wala sikae kujisifu, kuna kazi kukaa toka asubuhi mpaka ninakwenda kulala, nsimzungumze Bi Fatma bint Rashid bin Hamid al-Ghaithia na Sheikh Salim bin Khalfan bin Khamis al-Adawi, Allah yarhamhum jamia.
Naam, naam. Naam. Mashaallah. Naam. Amin, amin.
Mimi kukuweko hapa duniani Allah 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 kanileta hapa, thumma wao wa bilwalidaini ihsana.
Naam. Sahihi.
Na hasa subject tunataka kuizungumza leo, umesema tunataka kuzungumza nini?
Sahihi kabisa. Naam. Leo Sheikh Khalfan, nataka mimi na mtazamaji
Naam, naam,
mada yetu utufahamishe ni nani Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa hivyo katika dakika hizi 20 tunataka tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kadri Allah atakavyokuwafikisha Subhanahu wa Ta'ala. Naam Sheikh Khalfan, labda moja kwa moja tuanze katika mada.
Kwanza tunasema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tunajiambia sisi na umma bikamiliha, hamtaki kumjua wewe, hamtaki kumjua Allah subhanahu wa ta'ala wewe na watazamaji, tunataka kumjua sote duniani nani Allah subhanahu wa ta'ala, na tumzungumze Allah toka siku iliyoumbwa dunia hii mpaka ikamalizika, basi bado hatujammaliza nani Allah, wala hatuwezi kummaliza.
Naam. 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 Naam, naam. Inshallah khair. Naam, naam. Naam, hatumalizi. Sahihi kabisa.
Kwa hivyo apate kufahamu vile vile watazamaji, hizi dakika 20 kama mfano ile tufahamu japo chembe, tumjue nani Allah jalla jalalu amma nawalu.
Hazitoshi. Tone au tone. Naam, naam. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, nahmaduhu ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi wasallam.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.
Naam.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Mashaallah.
يقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عم نواله: وتوكل على الحي الذي لا يموت، وتوكل على الحي الذي لا يموت. ويقول الله سبحانه وتعالى جل جلاله عم نواله: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنين.
Mashaallah.
ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: سيد الأولين وسيد الآخرين أبا القاسم، رحمة للعالمين، رحمة المهدى صلى الله عليه وسلم:
Sallallahu alaihi wasallam.
لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم.
Mashaallah.
Naam, mtoto wangu kipenzi, Ziko baadhi ya aya nitazitafsiri mimi biidhnillah, na ziko baadhi ya aya utazitafsiri wewe mtoto wetu.
Naam. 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 Inshallah khair. Inshallah khair.
Allah anasema jalla jalalu amma nawalu, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tuelekee kwake yeye kila kitu.
Alladhi la yamut. Masha Allah, subhanallah.
Yeye alhayyu alqayyum la yanam la yamut jalla jalalu amma nawalu, halali wala hafi, hafi wala halali.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Subhana wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu.
Naam. Naam.
Subhana maana sifati naqsan, hana sifa za upungufu,
Amekamilika.
kakamilika.
Naam.
Basir, kuona kwake si kama kuona kwetu sisi.
Naam.
Tizama sasa hivi hii kauni ilivyo, kila kitu anakiona jalla jalalu amma nawalu.
Subhanallah.
Tuingie sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye ghaba, kwenye jungle, kwenye msitu, akbar ghaba fil alam, majani yote, kila kitu kile kiza, basi Allah basira anaona kila kitu, na sio kwenye ghaba tu, anaona kila pahala.
Anakiona. Hata ile chembe ya mchanga naiona.
Allahu akbar. Kwa hivyo huyu ni Allah. Ikisha akatuambia wapate kujua watu na sisi.
Naam, naam.
Anaambua Rasul sallallahu alaihi wasallam, waambie waja wangu, waambie waja wangu, waambie waja wangu, qul lan yusibana, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Sallallahu alaihi wasallam. Lan yusibana illa naam. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Naam.
Tafsiri hii ya Sheikh
Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul lan yusibana, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam waambie lan yusibana, hakituwapata au yani sisi illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandika.
sallam. Naam, hakutupati kitu. Naam, naam, naam,
Huwa maulana, yeye ni mmiliki wa mambo yetu au ni bwana wetu. Wa ala Allahi, na kwa Mwenyezi Mungu, faliyatawakkalul mu'minun, basi wategemee au wamtegemee waumini.
naam. Jalla jalalu amma nawalu.
Naam.
Na akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, kama mtaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu mtamwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Haqqa tawakkul. Naam.
Wa annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razaqakum, atatupa riziki kama yarzuqu at-tayr, kama anavyompa ndege, taghdu khimasa wa taruhu bitana.
Naam. Naam.
Ndege leo anatoka kwenye nyumba yake asubuhi hana kitu, batni, tumbo lake khali.
Naam. Naam. Na hapo tukizingatia Sheikh Alfano kwamba ndege yani hana mshahara.
Naam, naam, hana mshahara na anarejea limejaa tumbo lake.
Bitana. Naam.
Hii Allah anatufahamisha yote haya kwa sababu anatupenda.
Naam, naam.
Na twende kwa Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu, alivyokuwa Rasul sallallahu alayhi wasallam anavyokuwa anakwenda Madina, yeye na Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Naam.
Sisi leo tunamzungumza nani Allah, tumjue nani Allah.
Ndio.
Rasul sallallahu alaihi wasallam, qissa tawila, lakini sisi tunataka kuizungumza alipokuwa kwa ghari Thawr, kwenye pango, na watu wapate kujua kuna ghari Hira iko Jabal Nur, ambayo hapo ndo alipokuwa anamteremkia wahi, na wapate kujua watu ghari Hira.
Naam, kwenye pango. Naam. Naam. Naam.
Kaanza kwenda Rasul sallallahu alaihi wasallam kabla hajakalifishwa utume, kabla ya miaka 40, kwa umri wake miaka 40 na anakwenda kabla.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Alikuwa anakwenda kabla.
Na lile jabali, mtoto wangu kipenzi Maalim Tariq bin Salum bin Hafidh bin Salum bin Said bin Nasr al-Ghaithi na umma bikamiliha, tizama jabali lilivyo lile.
Naam. Naam. Naam.
Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam analipanda lile jabali, anakwenda kule ghari Hira, anatizama ile Maka ilivyo. Time ile hakuna majumba, basi mtu anapokuwa juu kule anaiona yote, analiona lile Kaaba, na Kaaba lipo, lakini lilikuwa na nini?
Naam. Naam.
360 sanam, 360 sanam wako pale wanaabudiwa na watu baada ya kumwabudu Allah.
Masanamu 300. Naam.
Leo tunazungumza tauhid, nani Allah?
Naam.
Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa analia, inamuma, wakati hajakalifishwa kwamba yeye sasa hivi aipeleke ile dini, lakini analia, anawahisi wale watu vile wanavyofanya sivyo.
Inamuuma. Naam. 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 Naam.
Lakini sasa hivi tunataka kwenda Ghari Thawr, Ghari Thawr alivyofanya hijra ya kwenda zake Madina, yeye na Saidina Abubakar, na ipo kwenye Quran.
Naam. Naam, naam. Bismillah. Naam.
Allah anasema thaniya ithnain ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم والله عزيز حكيم والله عزيز حكيم.
Naam. Mashaallah.
Wallahi alazim, Qurani raha.
Naam. Kweli, kweli.
Unaposoma unaona raha, unaposikiliza unaona raha.
Naam.
Ndio maana Allah akatwambia afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha.
Kweli kabisa. Aqfaluha. Naam.
Na kila mara mtoto wangu kipenzi, hapa Oman, nkenda sehemu nilizojaliwa kwenda Europe, Mexico, wapi tumekwenda huko, naizungumza stori hii ya Ghari Thawr.
Naam. Naam. Naam, naam.
Natamani kila anokwenda Makka amwambie taxi driver ende pale Ghari Thawr akaione, amuone nani Allah.
Naam. Ilivyo.
Ghari Thawr mbele maftuh, nyuma maftuh.
Naam.
Kakaa Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye na Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, na wanakuja kufar Makka, wanafika mpaka pale, hawamuoni, hawana macho, hawana mashikio, hawasikilizi kitu, hawana ihsas.
Naam. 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 Ndio.
Lakini Allah anasema thani ithnain idh huma fil ghar, wawili wapo kwenye ghar, pango.
Naam. Naam. Naam.
Idh yaqulu lisahibihi la tahzan.
La tahzan. Naam.
Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamwambia Sayyidina Abubakar usihuzunike.
Usihuzunike. Pengine Saidina Abubakar alikuwa na hofu.
Alikuwa na hofu kwa sababu bado yeye kama yuko madrasa standard 1 mithal.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo Rasul akamwambia nini? La tahzan.
Inna Allah. Naam.
Kwa nini? Hal tuna mabunduki? Hal tuna mafarasi? Tuna jeshi? La.
Hatuna.
Tuna kitu gani?
Inna Allaha ma'ana.
Allah, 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 Allah. Inna Allaha ma'ana.
Naam.
Tunamzungumza Allah sasa hivi tumjue, na ndio mada yetu.
Na hiyo ndo mada yetu.
Allah yuko na sisi, hata pakawa pako open hapa.
Naam. Naam.
Allah kataka kitu kun fayakun, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, bas hakuna chingine.
Naam, kinakuwa kun fayakun baina al-kaf wan nun. Naam.
Yakhe, pahala open. Vipi hawa watu hawana macho?
Naam.
Huyu ndo Allah.
Naam.
Inna Allaha ma'ana.
Naam.
Faanzala Allahu sakinatahu alayhi, akateremsha nini?
Utulivu.
Utulivu kwenye kalbi ya Saidina Abubakar.
Naam.
Baadhi ya maulama wanasema kwenye kalbi ya Saidina Abubakar laina Rasul sallam 100% na yaqin. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha.
Masha Allah.
Baadhi ya maulama wanasema hakujawa pale al-ankabut wala hajawa tair wala hajawa chochote, maftuh. Wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, kajalia junud humuoni wewe.
Naam.
Sasa huyo ankabuti kaonekana wapi? Ankabuti unamwona?
Naam.
Na mmoja katika maulama Sheikh Al-Kahlan kasema, bwana, baadhi ya maulama hakuna chochote pale.
Naam.
Wa ayyadahu bijunudin lam tarawha, wanakuja limekufara, hiyo ni kitu Allah.
Naam.
Wajaala alladhina kafaru sufla wa ala akhir aya.
Naam.
Huyu ndo nani? Allah, Allah, Allah jalla jalalu amma nawalu.
Allah subhanahu. Naam. Labda Sheikh Khalfan, labda turudi, ulitusomea pale hadithi, ningependa pia yani utupe mafunzo ya ile hadithi lau annakum, kwa sababu wengi tumeghafilika na hii hadithi.
Naam, bismillah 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 alhamdulillah.
Tunategemea riziki kwa binadamu, kwamba tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu ndo anatoa riziki.
Naam,
Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli razakakum kama yarzuqu at-tayr taghdu himasa wa taruhu bitan.
Allah,
Kwa hiyo ningeomba hii hadithi utupe mafunzo, sharhi ziada.
tuifanyie sharhi ziada inshallah.
Naam.
Hii tunajiambia sisi na umma bikamiliha, nakhudh bil asbab taa, laysa hadithi hiya, nakhudh bil asbab taa, tarak bil asbab maasiya, titiyaqan bil asbab shirk.
Naam. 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 Naam.
Leo unaumwa wewe, iko dawa mbele yako.
Naam.
Allah yeye ndo Shafi, Lakini dawa min asbabi shifa, fahuwa yashfin.
Naam. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Naam.
Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ikawa naumwa, Allah atanipa shifa.
Naam. Naam.
Na vile vile rizq, kaa nyumbani tu wewe, ya Allah nipe riziki, nipe gari, nipe hichi.
Nipe. Naam.
Huna haraka yote unaifanya, utapata. Allah qadir,
Labda wanake anategemea kwamba gari itashuka.
itateremka kwenye mbingu, Allah qadir.
Naam, anaweza.
Lakini kwenye sunna yake kafanya hivyo, hajafanya, kafanya kwa Saida Maryam radhiyallahu anha.
Naam. Naam.
Kullama dakhala alayha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa qala ya Maryamu anna laki hadha qalat huwa min indi llah inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab.
Naam. Mashaallah.
Maulama wanasema hakuna alim hata mmoja ataweza kusema kwamba Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam alikuwa anaingia mara 20 wala 30. Kullama dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizq, kila akaingia kwenye mihrab anapofanya ibada Saida Maryam radhiallahu anha anamwona na riziki.
Naam. Naam. Naam.
Bal baadhi ya maulama wanasema viko vitu visaif anapata kwenye shita na shita saif.
Mashaallah.
Anamwambia hivi vinatoka wapi?
Naam.
Hajamwambia vimetoka kwa Allah. Baadhi ya maulama wanasema ma qalat hadha min indillah, qalat huwa min indillah, ay kul shay biyadillah, kul shay biyadillah jalla jalalu.
Naam, mashaallah. Biyadillah. Naam. Naam.
Kwa hivyo leo tunajiambia sisi na watoto wetu, mwenye kutaka riziki anataharak.
Naam. Naam.
Leo namkuta mtu baadhi ya nchi, manake tusitaje nchi fulani, watu wakasema vipi unatutukana.
Naam. Ndio, ndio.
Baadhi ya nchi unakuta watu toka asubuhi wako vibarazani tu, hata umpelekee pesa wewe afanye biashara, ende akavue baharini, pwani, samaki, aye kakaa tu mastori usiku na mchana,
Yaani ashakuwa adopted na baraza.
kashakuwa manake kaparalyze, kashakuwa kapata shelel, hawezi kuinuka, kaganda.
Hawezi kuinuka pale.
Hivi sivyo, huu si Uislamu. Uislamu tuwatizame mitume wote, wote wamefanya kazi, hakuna hata mmoja alioka.
Naam. Naam.
Bal Nabii Musa alayhi salam miaka mingapi? 10.
Naam.
Ile kuoa tu, au si miaka 10 ile aya.
Naam. Naam. Yani qasas.
Naam.
Naam.
Kwa hivyo inshallah kama ulivyo, kwa hivyo labda una swala jingine unataka kuuliza inshallah, maana mada refu na wakati hakuna.
Sheikh Alfan, ningependa pia ulisomee aya pale, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana.
Naam. Allahu akbar.
Naam.
Hii aya adhima tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala itranslate kwenye maisha yetu.
Naam.
Ndio maana tunamzungumza Allah subhanahu wa ta'ala tauhid, tusiingie kwenye shirk.
Naam. Naam.
Kuna watu sasa hivi mtoto wake wacha sasa hivi navua hii kofia watu waone nini, naonesha mfano hizi nywele au si nywele hizi,
Naam. Nywele za naam.
mtoto yuko mtoto, hizi nywele zake zinanyonyoka, lakini alikuja pengine ami yake kwenye nyumba au mjomba yake wala amti yake wala khalti yake, basi kidogo na siku ile actual alikula kitu yule, kile kitu kilimdhuru, basi zile nywele zote zikatoka kwa kipara
Naam. Ndio. Naam. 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 Zikanyonyoka.
zikanyonyoka.
Naam.
Yule mzee baada ya kuelekea kwa Allah, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut wa idha maridtum fahuwa yashfin, akaona bora ende kwa mganga wapate kujua watu.
Naam. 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 Ashaona hii. Naam.
Huyu mganga ndio atanambia nani asaka mfanyia huyu mtoto wangu haya mambo.
Naam.
Sasa na yule mganga jinsi alivyokuwa khain, anamwambia yule mtu, kwani ilikuwaje akatoka hizi nywele? Anamwambia zimetoka kwa sababu siku moja alikuja wajomba zake, khalo zake, shangazi zake.
Naam.
Basi unaona, nawaona hapa, nawaona wote wajomba zake warefu wafupi.
Subhanallah.
Tena mwenyewe unamjibu, warefu wekundu ni nisame hawa hapa wote naona.
Naam. Akamwambia ndo hawa
Hakuna watu wabaya kama hawa.
waganga.
Hawa ni watu washenzi wajomba zake.
Naam. Naam.
Hawa ndio waliofanya mambo kwa sababu mtoto wako mzuri anameremeta akawa na nywele. Tayari yule mama mtu na baba mtu wanaanza sasa hivi kufanya uhasimiana na ndugu zake, yote kwa sababu gani?
Ashakuwa sumu. Naam, fitna.
Kasahawi aya qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakuna chochote kinachotufika cha kheri isipokuwa Allah katujalia kitufike.
Illa. Naam. Naam.
Kwa hivyo tumuombe yeye, tuilekee yeye. Ndio dakika najua na mazika time, ndio maana ikawa kuna surati al-Ikhlas ilobeba tauhidi yote.
Naam. Naam. Naam.
Kul huwallahu ahad,
Sema ewe Mwenyezi Mungu ni mmoja.
hakuna mwenye kustahiki kuabudiwa kwenye dunia hii isipokuwa Allah, Allah, Allah.
Naam. Naam.
Kul huwallahu ahad, Allahu samad.
Naam. Allah ndiye mwenye kukusudiwa.
Kila kitu tumuombe yeye, Allah, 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 tusimwombe mwingine, hata hatumwombi Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam.
Qul Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, hajazaa wala hajazaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana mfano, jalla jalalu amma nawalu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Naam. Naam.
Nafikiri wakati umemalizika, na hii mada ni nzuri sana sana sana, ziko qisas kathira, lakini kwa siku inshallah tutakutana, tutazitoa hizo qisas kathira za vipi tumjue nani Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Naam.
Watu wengi wanaingia kwenye shirki duniani kwa sababu yote hatujamjua nani Allah.
Naam. Naam.
Wanababaishwa na watu waganga, wanamkuta mtu yahe, mtu yahe awe nenda kwa shekhe fulani.
Naam. Naam.
We shekhe kweli atamkamata mwanamke kumsomea Qur'ani mtoto wa kike?
Haielekei.
Ile kumkamata peke yake haram.
Naam. Naam.
Vipi wewe unampeleka mke wako au dada yako au mzee wako akamatwa na shekhe? Huyu si shekhe, huyu sheitan, waladhi billah.
Naam. Naam. Naam.
Shekhe taqi hata uso wake hataunyanyua, wa kullu almu'minina yaghuddu min absarihim, hatokaa hivi akapikura watu.
Naam. Naam. Naam.
Ala kul hali, mada adhima, na wakati umemalizika muda huu, na Khalfan Al-Adawi anapenda kuzungumza, lakini nakupendeni.
Naam. Mashaallah.
Naam, jazakallah khair, jazakallah.
Mashallah, na sisi pia tunakupenda zaidi Sheikh Khalfan. Sheikh Khalfan, labda kwa dakika moja, maana sitaki niondoke patupu hapa,
Naam, astaghfirullah.
nivune kitu ambacho nitaondoka nacho.
Naam,
Tayari nishavuna hapo, lakini mimi na mtazamaji, sisi vijana, tupe maneno mawili matatu kwa dakika moja Sheikh Khalfan.
naam, naam, naam,
Nasaha au jumbe.
naam.
Naam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Najipa nasiha mimi, kanambia mtoto wangu kipenzi na nampenda sana, na huyo qata min lahmi, Maalim Tariq bin Hafidh bin Salim bin Said bin Nasr al-Ghaithi, anamuuliza mzee wake anampenda Khalfan bin Sabi Khalfan al-Adawi, sisi vijana unatupa wasia gani?
Naam. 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 Naam.
Wasia wa mwanzo kabisa, usikhadaiki kwanza na shahada yako uliokuwa nayo.
Naam.
Hiyo shahada ni ilmu na nzuri, lakini isikuje ikakutia ghurur.
Naam. Naam.
Kaa na wazee upate khibrati alhaya, upate experience ya maisha.
Naam.
Hili jambo la mwanzo.
Naam.
Jambo la pili, hiyo kazi uliokuwa nayo, utajiri uliokuwa nao, mambo yote hayo isije kakuingia ghurur kwenye kalbi yako kwa sababu ya ilmu yako na shahada yako. Huyo alikuwa Qarun kasema hivyo.
Naam.
Yote mazuri uliokuwa nayo yametokana na Allah, na mabaya kwa nafsi yako na shetani.
Naam. Naam. Naam.
Na jambo jingine, tuwaheshimu, sio nyinyi tu, tuwaheshimu mama zetu na baba zetu, hata wakawa washakufa, hum ahya fi qulubina, wao wako hai kwenye kalbu zetu.
Naam. Naam. Bismillah. Naam. Naam.
Tuwafanyie kila njia za kheri, sadaka, madua, kila mambo ya kheri.
Naam.
Na jambo kwa wakati huu la mwisho kabisa, tukae na wake zetu kwa vizuri, na wake wakae na sisi kwa vizuri, na tuache jamii almaasi, jamii almaasi.
Naam. Naam. Naam.
Wallahi tukataka kupata raha duniani, macho yetu yasitizame isipokuwa halal, na mashikio yetu yasisikilize isipokuwa halal, na midomo yetu isiseme isipokuwa halal, na matupu yetu yasingie isipokuwa halal, na tusameheane 24 saa, hata kalbi zetu ziwe illa man ata Allah biqalbi salim.
Naam. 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 Biqalbin salim.
Huu wasia huu umeniambia kwa sababu mbio mbio, kwa hivyo nimetoa huu, najipa mimi na familia yangu na umma bikamiliha.
Naam, naam. Naam.
Amin ya rabbil alamin.
Naam. Amin ya Rabb. Shukran sana Sheikh Khalfan bin Salim bin Khalfan Al-Adawi kwa nasaha hizo, na inshallah tutazifanyia kazi.
Naam, jazakallah khair.
Na muomba Allah akulipe kila la kheri, ajalie nyumba hii ijae nuru kila siku ambavyo zinavyokwenda, na atujalie pia, awajalie wazazi wetu wawe yani awarehemu wazazi wetu na atukutanishe nao katika pepo ya Firdaus.
Amin, amin. Naam, amin, amin, amin. Jannat al-Firdaus.
Amin ya Rabbi. Kwa hivyo shukran sana Sheikh Khalfan, na mpaka hapa nadhani hatujatosheka, lakini kutokana na muda, nini protocol ya muda, nadhani tufikie hapa, na kama muda upo mwingine tutaendelea inshallah.
Amin, amin. Naam, jazakallah khair. Inshallah.
Shukran sana Sheikh Khalfan, barakallahu fikum.
Ahsant, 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 ahsant. Jazakallah khair. Na inshallah wape salamu tujaliwa huko Zanzibar inshallah.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Tujaliwa na wanatuona inshallah.
Na watu ma lam ya'lam.
Allama al-insana ma lam ya'lam.
Naam, jazakallahu khair, shukran sana.
Barakallah fik wa fina. Ahsant. Ma'a salama. Ahsant. Jazakallah khair. Ahsant, ahsant.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullah wa barakatuh. Ahsant.
Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.